Habari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo ambazo zinaendelea kwa hapa na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupa kile ambacho unastahili katika simu yako hapo. Hakikisha kwamba pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare. Comment yako ni ya muhimu sana, hakikisha pia una drop comment yako hapo kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe. Bana, habari kubwa ambayo kwa leo imetikisa na inaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii na hasa katika vyombo vya habari, hasa huko katika klabu ya Young Africans ambako head coach wa klabu hiyo Miguel Gamondi ameweza kufungashiwa virago vyake na kuondolewa katika kuwa head coach wa klabu ya Young Africans. Zaidi sana habari zimetoka katika ukurasa wa Instagram wa Young Africans, wameweza kuposti picha kutoa taarifa hiyo kupitia ukurasa wao wa Instagram ambao na wametoa taarifa ya kumwondoa head coach wa klabu hiyo, tunamzungumzia Miguel Gamondi. Taarifa ilikuwa hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Young Africans unapenda kutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Miguel Gamondi. Vile vile uongozi wa Young Africans Sports Club umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Musa Ndao. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na unawatakia kila la heri na katika majukumu yao mapya. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta kocha mpya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajia kukamilika hivi punde. Hii hapo imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu CEO Young Africans Sports Club, daima mbele nyuma mwiko. Hii hapo ilikuwa ni moja kati ya taarifa kubwa kabisa ambayo Young Africans waliweza kuitoa kupitia ukurasa wao wa Instagram, ambako sasa waja hapo katika comment wakaona mengi ya kuzungumza mara baada ya kutolewa kwa hiyo taarifa. Lakini kuna moja kati ya comment ambazo nimeweza kuzichukua na mimi nataka nikusomee hapa katika ukurasa wa Instagram wa Young Africans mara baada ya kupostiwa taarifa hiyo ambayo ikionyesha kusitisha mikataba ya kocha mkuu na kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi na Musa Ndao, raia wa Ivory Coast ambaye pia walikuwa raia wa Senegal ambaye pia walikuwa wanasaidizana na Miguel Gamondi katika kuhakikisha wanakinoa kikosi cha Young Africans. Hizi hapa zilikuwa ni baadhi ya comment ambazo nimekuletea. Kuna mtu ameandika kufungwa mechi mbili mnafukuza kocha, jifunzeni kuwa kama Man City basi. Lakini kuna huyu hapa akasema safi sana kocha, kulikuwa na makosa mengi hapo. Lakini kuna huyu hapa anasema wanafiki sasa, acha tuanze kuwakaza mwendo wa 3-3. Lakini kuna huyu hapa anasema supu tutakunywa wapi, afisa habari. Lakini kuna huyu hapa anasema kwani mmefanya nini huko? Lakini kuna huyu hapa anasema kweli nyie Wanyalu supu aisee. Amesema kama umehuzunishwa kuondoka kwa Miguel Gamondi like hapa. Lakini kuna huyu hapa Simbomana anasema good to them, daima mbele nyuma mwiko. Lakini kuna huyu hapa anasema hakika Gamondi hatakuja kuwasahau Tabora United. Lakini kuna huyu hapa Uncle Shamte, yeye kasema daima mbele nyuma mwiko. Kuna mwingine anasema safi sana, moto unakuja. Lakini kuna mwingine huyu hapa anasema kocha atakayekuja anastahili awe ni kocha wa kuaminika ambaye anahitaji kuwa kocha mzuri zaidi ya Miguel Gamondi, kwa sababu Miguel Gamondi ametupa furaha ya kuwafunga watani mara nne mfululizo. Hajawahi kutokea kocha wa Young Africans akafanya hivyo. Kwa hiyo tunawatakia katika mchakato wa kuandaa kocha mpya, inatakiwa awe kocha mzuri zaidi ya Miguel Gamondi na ambaye ataendelea kutupa furaha.